Naam, karibu tena mtazamaji. Leo ni siku ya Jumanne, siku ya makala ya kilimo. Hivyo basi leo tutakuwa tunajua tu mengi zaidi kuhusiana na kilimo cha sukuma wiki, ambapo baada ya bei ya kilimo cha mahindi na miwa kufifia katika kaunti ya Bungoma, wakulima sasa wamejitosa katika kilimo cha sukuma wiki kama njia mojawapo ya kuboresha kilimo chao. Anavyoripoti mwanahabari wetu James Wekesi, wataalamu wa kilimo cha sukuma wiki wanawashauri wakulima kufuata masharti ya kuwawezesha kufaulu katika kilimo hicho. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, tupate makala hayo ya kilimo ambayo hujia kila siku ya Jumanne.
WATAALAMU hao wakiongozwa na Everlyne Achieng' Onyango wanasema kuwa pana haja ya wakulima wa sukuma wiki kuwa makini kwa kutunza mmea huo punde tu unapopandwa.
Hii sukuma ukiangalia unaona kuna tawi lenye liko na rangi ya njano. Changamoto yenye imekuwa kwa hii mchanga, hii mchanga iko na asidi nyingi na pH level iko imbalanced. Unapofanya ukulima katika mchanga kama hiyo, utapata kwamba mimea yako inakuwa infected or infested with pests and diseases time and again. Sawa sawa. So what we do wakati unaona mimea yako inapata kitu kama hiyo, kenye unafanya una increase. Kama ulikuwa una spray Nutriplant after every 2 weeks, you can now spray it after every 7 days. With Nutriplant organic fertilizer, wakati wowote mkulima anaweza kupanda mimea yake.
Wakati ukiwa shambani kuna baadhi ya wadudu ambao hushambulia, japo mkulima anaweza nyunyuzia dawa ambayo huzuia uharibifu.
Ukiangalia hii sukuma yenye mimi nimesimama ndani saa hii, hii sukuma hakujakuwa na mvua kwa muda wa wiki 4. Hii ni wiki ya 4. Na haswa kabisa kabisa mkulima anaelewa vizuri sana kama hii jua imekuwa ikiwaka hivi na ni wiki ya 4, kama sio hii fertilizer hii.
Kauli yake iliungwa mkono na Hillary Ndege ambaye pia ni mtaalamu katika sekta hiyo.
Tulianzia kwa bed. From bed tulisoak mbegu for 30 minutes. Tulichukua mbolea Nutriplant Organic Plus Fertilizer tukaweka kwa maji 1 ml, ratio 1 to 1, 1 ml to 1 liter of water, tukamix na mbolea na tukamix na mbegu na tuka soak for 30 minutes, tukapeleka kwa seed bed. Ikachukua 3 days kumea. From seed bed tukapeleka kwa shamba. Kwa shamba tulifanya basaling first with organic manure. From that basaling shamba ikakaa kidogo na tukapanda seedlings.
Philip Wati ambaye ni mkulima ameirai serikali kupitia Wizara ya Kilimo kuhakikisha kuwa mashamba ya wakulima yanapimwa ili kutathmini kemikali zinazopatikana katika udongo. Vilevile amewataka wakulima kukumbatia mbolea ya kiasili ili kuimarisha zao hilo.
Inaongeza mazao, mbolea hii inaongeza afya kwa mwanadamu. Haina, ni salama kwa wanyama, ni salama kwa wanadamu na salama kwa mazingira pia. Ni ombi langu kwa serikali ni kwamba tumekuwa na issues nyingi ya magonjwa kwa sababu ya kemikali ambayo watu wanakula. Tunaomba kwamba watu turudie organic farming. Organic farming itatusaidia, itatuokoa, itatuletea afya katika mwili yetu.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni James Wekesi.
Na mtazamaji, makala hayo kumbuka hujia kila siku ya Jumanne katika Sasa Radio awamu ya saa 5 hadi saa 6, kisha mwendo wa saa 2 usiku katika runinga Magharibi. Hivyo basi weka miadi nasi ili uweze kujua tu mengi zaidi kuhusiana na jinsi unaweza kufaidika kutokana na kilimo ambacho wewe unaendeleza.